Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kusema chochote, kwanza tuwaombeeni Mungu hawa mabwana wanaofanya juhudi hizi ya kuyasimamisha mambo haya ili matokeo yake tufike pale tunapotakiwa kufika. Akina Sheikh Saleh, Muadham Sheikh wa wilaya na wengineo ambao sikuwahifadhi majina, inshallah Mungu awabariki. Itikieni amina, maana yake makhalifa nyinyi hapo, dua zenu kabuli. Mungu awabariki, awatengenezee mambo yao, awaondolee hasad, awape haja zao za kheri, inshallah wao na sisi, birahmatika ya arhamar rahimin. Mada yasema ni mshikamano na umoja, lakini mimi nitatiririka kwenye aya kidogo na hadithi kidogo, halafu sasa huko mwisho mtaona, je, tutapata dawa au tumepata dawa ya huo umoja na mshikamano au itakuwa hatukupata dawa? Huko sasa nitawaachia nyinyi. Qala Allah Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mungu asema ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Aya maarufu hizi. Asema sikuwaumba majini na watu, kazi niliyowaumbia hapa duniani waje waniabudu tu. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki wanilishe. Kwa sababu gani? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye Razzaq, ndio mwenye kuruzuku sana, mwenye nguvu madhubuti. Watu wa tarikha wa tafsiri hapa, nikisema watu wa tarikha mujue kwamba watu wa tarikha ni mashekhe wakubwa, maulama, wana ilmu, wana kila kitu. Sasa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, sema illa liya'rifun, sikuwaomba majini na watu kazi niliyowaambia wanijue. Watu tarikha wana tafsiri namna hiyo. Sasa ukitaka kukijua kitu si mpaka ukisomee. Ukitaka kujua kitu sharti ukisomee. Utaona watu humo, ukitaka kupewa kazi lazima ukaisomea, hata kama umemaliza vyuo vyote vya dunia, lakini huwezi ukakabidhiwa kazi ya watu kwa hizo shahada zako mpaka ukaisomee hiyo kazi. Sasa vile vile kama kazi Umesoma wewe alafu yataka isomewe ili upewe hiyo kazi. Sasa je, Mungu lazima asomwe, Mungu ajulikane kwa dalili. Mungu ana sifa za jaiz, ana sifa ya wajib, ana sifa za muhali. Sasa muridi wewe watakiwa hivi vitu uvijue, kwa sababu kazi ya kwanza ya mtu wa tarika ni kusoma. Hii ndio kazi ya kwanza ya mtu wa tarika. Huwezi ukaifuata tarika kibubububu, lazima usome ujue. Hii ndio kazi ya kwanza ya tarika. Wataka uwe mwana wa tarika hasa ujue unachokisema, usome. Hii ndio kazi ya kwanza. Ndio maana watu wa tarika wakatafsiri hapa illa liyarifuni, wanijue. Watu wa tarika watafsiri namna hii. Sasa Nabii Daud amuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, lima khalaqta al-khalqa, kwa nini umewaumba viumbe? Swali zito hilo, waweza kumuuliza Mwenyezi Mungu namna hiyo kama si mpenzi wake? Lima khalaqta al-khalqa, kwa nini umewaumba viumbe? Asema, amjibu, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu al-khalqa liurafa. Mimi nilikuwa ni kanzi iliyojificha, nikapenda mimi nijulikanwe, nikapenda nijulikane. Kwa hiyo sasa fa khalaqtu al-khalqa, nikawaumba viumbe liurafa, ili nijulikanwe. Sallu ala rasulillah. Sasa Mungu akawaumba viumbe, lakini lengo la kuwaumba viumbe, makusudio yake hasa hapa ni mwanadamu. Hapa ndiye aliyemkusudia. Ile al-khalqa imekusanya tu viumbe wote, lakini muradi wa al-khalqa hapa ni nini? Ni mwanadamu. Ndio akasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim. Wallahi, hakika mimi nimemuumba mwanadamu katika umbo zuri kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tutamrejesha yeye chini ya walio chini. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo yasiyokatika. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akamwekea kitu kwenye mwili wake. Kitu hichi ili kisuluhi kuibeba nuru ya Mungu. Baada ya kumuumbia na kitu hicho, akamteremsha mwanadamu, akamletea na mwalimu wa kumfundisha namna ya kukitengeneza kitu hicho. Naona msikijua ni moyo. Kwa hiyo sasa kitu hichi chatakiwa kipate mafunzo maalumu ili kiweze kusilihi kuibeba nuru ya Mungu. Mungu akawaleta mitume Adamu, Idrisa, Nuhu, wote mpaka mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sisi tulimpa mwanadamu amana, tulitoa amana kuipa mbingu na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na Vikaogopa vitu hivi kubeba hiyo amana. Wahamalaha al-insan, mwanadamu akaichukua. Innahu kana dhaluman jahula. Mara tena mwanadamu amekuwa ni dhalim, ni mjinga, hajui kama amebeba amana. Sasa wameletwa hawa mitume kuwafundisha, jamani, nyinyi mmekubali kule kuichukua amana, sasa kubalini haya mafunzo yetu ili mioyo yenu iwe madhubuti kwa ajili ya kuibeba amana hii ambayo ni dini. Kwa haraka haraka sote tunafahamu kwamba Uislamu una nguzo tano. Mtanifahamu mwisho, alafu nitawachia wenyewe. Uislamu una nguzo tano zajulikana. Sasa hizo zimeitwa nini? Ni nguzo. Si mwazijua Waislamu nguzo tano zimeitwa ni nguzo nini? Nguzo za Uislamu. Sasa kama zimeitwa ni nguzo za Uislamu, Uislamu wenyewe uko wapi? Uislamu ni upi? Kiufupi, Uislamu ni zile tabia nzuri, ndio Uislamu. Kuacha hasadi, kuacha fitna, kuacha kusengenyana, kuacha roho mbaya, kuacha kushikamana, kutiliana fitina, wahakadha wahakadha. Hizi ndio tabia mbaya. Malasaf shadidi, wewe waweza ukayafanya mambo yote, umeswali, umetoa zaka, umefunga na hivi na hivi na kadhalika, lakini kama moyo wako mbaya, una maradhi ya hasadi namna hii, wafanya amali zote, huku wazini, huku waua, huku wafanya, wewe siku ya Kiyama si ndiye utakayeitwa muflisi.
Zimekusaidia hizi amali. Sasa dawa yake ni nini?
Dawa yake
Ni nini?
Dawa ni
kutengeneza moyo uwe safi. Moyo ukishakuwa safi, basi vitakaa vizuri.
vitu vyote Na kazi
hii ndio wameshika watu wa tarika.
Wale mitume wote wakuja
kumsuka mwanadamu moyo wake usilihi kubeba dini ya Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaachia masahaba wake,
masahaba wakenda wakawaachia masheikhi wetu wa tarika.
Hii ndio kazi ya watu wa tarika, kuisafisha mioyo na uchafu.
Ndio shekhi mmoja alikuja kutoka kule Baghdad, baada ya kutembea tembea, alipotaka kwenda zake sasa akahusia, asema, nyinyi muridi nyinyi nawaona kiasi cha huu mwezi mmoja
iliyokaa na nyinyi, si muridi si
mashehe, mwatakiwa muipige nafsi katika zile daraja zake saba. Muridi atakiwa lazima awe na kazi hiyo, kwa sababu kazi hii Mtume ameifanya, kawafanyia masahaba wake. Ndio maana masahaba wakawa watiifu. Kwa hiyo mioyo nayo isafishwe na nini? Na dhikri. Huko kuzipiga hizo nafsi, maana yake ni kudhikiri. Kuna adhkari maalum zimepangwa pale kwa ajili ya kusafisha hizo nafsi. Yataka kila mwezi muridi apate siku saba, ajifungie ndani siku saba baada ya kupewa na shekhe wake kupiga hizo nafsi. Mashekhe wetu watakiwa wazifanye kazi hizo, kuwapa adhkari hizo muridi wao ili wawe safi. Matokeo yake tukishakuwa hivyo, ulimwengu mzima tutautawala. Hili ndio jambo la kwanza kuliko yote,
Kwanza
kuzipiga nafsi. Moyo ukishakuwa mzuri basi. Sasa kule Mtume katika hadithi nyingine, wa inna likulli shay'in maskhala, Wa masghalatul qalbi dhikrullah, si ndio hivyo? Hakika kila kitu kina kisafisho chake, lakini wa masghalatul qalbi dhikrullah, kisafisho cha moyo ni dhikri ya Mungu. Nenda undavyo, utaruka huku uende huku, lakini kama hukukaa chini baada ya kupewa tarika na kupewa adhikari zile za tarika, ukawekwa na
Shekhe ndani siku 7,
kazi bure.
utakayofanya itakuwa kazi
Wewe umepewa tarika na shekhe, umepewa ijaza na shekhe, umepewa adhikari na shekhe, lakini baada ya kupewa adhikari tu wewe huna kazi na wewe shekhe, mwakani tena siku ya dhikri, haya huyu atakaye kusafisha huo moyo nani?
mpaka
Na tumeambiwa tukae nao mashekhe ili watupe vitu vyao, maana vile ukikaa naye akujua huu tayari, huyu ana nafsi kadha, huyu ana nafsi kadha, kwa hiyo dawa yake ni kadha, dawa yake ni kadha, dawa yake ni kadha. Sasa lazima wale mashehe wetu nao tujumuike nao. Tumefahamiana vizuri hapa kwenye ugonjwa la nafsi, hapa ndio penye kivumbi hapa. Tukishakaa sawa sawa hapa, kila kitu kitakaa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, akawaambia maswahaba wake, hapa tulipokaa hapa atatokea mtu wa peponi sasa hivi hapa. Mara atokea Abdullah bin Mas'ud. Maswahaba likawapa tabu lile. Kwa mara nyingine tena katika kikao kingine akasema, hapa tulipokaa atatokea mtu wa peponi hapa sasa. Atokea yule yule Abdullah bin Mas'ud. Wa hakadha, na mara ya tatu vile vile akatokea huyo Abdullah bin Mas'ud. Sasa tabia ya maswahaba ni watu wenye wivu katika ibada. Mmoja asema, ilikuwaje Mtume mara tatu hatutabiria mtu wa peponi, lakini atokea Abdullah bin Mas'ud? Hii habari gani? Hapana, mimi lazima nikamfanyie uchunguzi yule, hii habari ana habari gani aliyotupita sisi mpaka Mtume amtabiri yeye kuwa ni mtu wa peponi? Lazima tuchunguze. Bwana mmoja akamfuata, hapa sababu mwenzake akamfuata, na bwana, mimi kule sina mapatano mazuri na ahli wangu. Sasa
ili katika kuyatengeneza mambo yetu, mimi kwanza nije nikae kwako hapa kwa siku nitengeneze hali yangu kule nyumbani mpaka
tatu ikae vizuri, kwa maana amchunguza ana amali gani mpaka kawazidi wenzake.
Na hii utaona
kama kidanganya, lakini atafuta kheri huyu. Basi akalala naye siku ya kwanza kitanda kimoja, aona hana ibada za kutisha. Siku ya pili, siku ya tatu, hapo basi bwana, naona mambo yangu yameshakaa vizuri, kwa hiyo sasa
mimi narudi,
lakini nitakudokezea kitu kimoja. Mimi nilikuwa sina tofauti na ahali zangu. Cha ajabu ni kwamba
tulipokuwa tumekaa pamoja na Mtume
sallallahu alaihi wasallam akatabiri akasema, katika kikao chetu hiki atatokea mtu wa peponi hapa. Mara umetokea wewe Abdullah bin Mas'ud, mara tatu ndio hivyo hivyo tena. Ilikuwaje, una amali gani wewe za kutushinda sisi mpaka wewe umeingizwa peponi hapa hapa duniani kabla ya sisi? Sasa nafikiri umeniona tukilala baada ya kuswali sala zangu, mwisho nikimaliza witri basi nalala mpaka alfajiri. Ndio hivyo, alfajiri nikiamka basi naendelea na kablia zangu, naendelea kuswali alfajiri.
Hii ndio amali
zangu. Hapana bwana, una kitu umetushika, kwa sababu hicho unachokifanya sote sisi tukifanya. Akamwambia, mimi moyo wangu uko safi, sina mfundo na mtu. Kwa maana hiyo, kumbe natija ya moyo kuwa safi na maradhi hayo, maana yake wewe ni kuingia peponi. Sasa watu wa tarika, sisi ni watu wakubwa, tumedhaminiwa pepo na Sayyid Abdul Qadri, lakini ili haja zenu zitimie, Sheikh Abdul Qadir asemaje?
Hawaijukum maqdiyatu ghaira annani uridukum tamshu tariqa alhaqiqati. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Iman Allah Allah nuwasikum kasira nufusi li'annaha maratibu izini dahali tariqati. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Kule Tanga nimezoea nikitia kipokeo namna hii, basi watu wachapa mdadi. Waman hadathathu nafsuhu bitakaburi tajiduhu saghiran fi uyun al-aqilla. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, Abdul Qadir. Allah Allah waman kana yakhsha'u fi salati tawadu'a ma'a Allah azatuhu sami'ul bariya. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, Abdul Qadir Shah. Allah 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 Muhammad Rasulullah, Abdul Qadir Shah. Allah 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 Muhammad Rasulullah, Abdul Qadir Shah. Allahu Akbar. Abdul Qadir, Abdul Qadir. Asa bali nyinyi msipate tabu wala kina Saleh mhangaika, tafuteni dawa hawaijikum makhdhiya tu bwana.
ndogo tu bwana, nyinyi
Ghaira annani uridukum tamshu tariqa alhaqiqa hawaijikum makhdhiya. Usio wasiwasi sana Sheikh wilaya, usio wasiwasi. Hawaijikum makhdhiya tu, mwenyewe mzee anatoa vitu, haja zenu makhdhiya tu ni zenye kukidhiwa, msiwe na wasiwasi. Lakini ghaira annani, isipokuwa hakika mimi uridukum, nataka na wataka nyinyi tamshu, muwe mnakwenda katika tariqa alhaqiqati, njia ya hakika. Vile vile ulivyochukua ahadi mbele ya shekhe, yale yale uliyoyachukua ahadi uyatimize. Tumefahamu vizuri? Hawaijukum maqdiyatun ghaira annani uridukum tamshu tariqa alhaqiqati nuwassikum kasra nufusi, na wahusieni nyinyi kuvunjika nafsi, liannaha, kwa sababu kuvunjika nafsi hapo kwenye hiyo nafsi maratibu ishi, hapa ndio penye daraja za utukufu inda ahli tariqa. Hapa ndipo kivumbi hapa. Nuwasikum kasra nufusi liannaha maratibu izzin inda ahli tariqati waman haddathathu nafsuhu bitakabburi tajiduhu saghiran fi uyuni akhlaf. Na yule mtu ambaye hadathathu nafsuhu, imemzushia nafsi yake kibri, tajiduhu saghiran fi uyuni akhlaf, utamkuta kidogo kabisa katika macho ya watu wachache. Sasa msione ajabu kwa nini Sheikh Saleh hapa anatukuka na hivi na taja taja. Yaonekana moyo wake ni safi. Nani anaweza mtu ambaye ana maduko duko ana vidonda donda kufanya mambo namna ya sheka akatafuna pesa zake atuite watu Tanga huko watu lete hapa aje tupe ubaba na ile, kama moyo si safi. Kwa hiyo sasa nuwasikum
kasra nufusi liannaha, Sheikh Abdul Qadir anarudia tena, maratibu izzin inda ahli tariqati
waman hadathathu nafsuhu bitakabburin tajiduhu saghiran fi uyuni al-akhirati.
Sasa salati
Man kana yakhsha'u fi tawadhu'an ma'a Allah,
wa man kana yakhsha'u fi salati, na mtu ambaye ananyenyekea au anaogopa katika swala yake, tawadhu,
ile kunyenyekea. Ukiswali ile swala yako
uswali kitarika, sisi tunaona katika vitabu kuna swala ya kawaida alafu kuna swala ya tarika, kuna zaka ya kawaida alafu kuna zaka ya tarika, kuna kutoa kwa kawaida, kuna kutoa kwa tarika. Si mnajua wazee na makhalifa Mungu mnafahamu. Sasa ile swala yako
iswali kitwarika.
Sasa waman kana yakhsha salata ma'a azzatuhu jami'ul bari,
Allah viumbe vyote vitakutukuza, kila
kitu kitakuogopa, kila kitu kitakuogopa. Wakati ni mwingi, maneno yazidi kuja, na hii nafasi nafikiri
wazee
watu wengine nafikiri mmenielewa, mmenielewa vizuri. Basi inshallah khairul kalam ma khalla wa dalla. Assalamu alaykum.